Ninaomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awatunze, Mungu awabariki. Ukae katika kiti chako cha muujiza usiku huu wa baraka, siku hii ya neema na siku hii aliyoifanya Bwana. Tazama, sisi tutaishangilia na kuifurahia. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya 40 ya mafungo yetu ya mwaka huu. Ungempigia tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Neno ambalo limetutangulia katika wiki zote na siku zote katika mafungo ya siku zetu 40 ni kusudi la kuwepo. A sense of purpose, kusudi la kuwepo. Na leo tunapohitimisha bado tunatembea na kichwa hiki, kusudi la kuwepo, a sense of purpose. Na tumeangalia mambo mengi. Nawashukuru watu wote waliosimama hapa kwa zamu katika kutoa mada mbalimbali ambazo zimeleta impact kubwa na kufungua maisha ya watu wengi. Na ninajua leo ninahitimisha tu yale ambayo kimsingi tumetembea nayo. Ninaomba uangalie pamoja nami neno la Mungu jioni ya leo kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mojawapo wa hao. Naye Eliya alipoona hayo, aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afya, akasema, yatosha, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, akalala chini ya mretemu, naye akajinyosha akalala, naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, akalala chini ya mretemu, akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyoosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu ya chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu mlima wa Mungu. Ndiko akafika kunako pango akalala ndani yake. Mara ya pili analala. Akafika panapo pango akalala ndani yake, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao waifuata roho yangu waiondoe. Neno la pili katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Biblia inasema, Panapo majira yale yale Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza ndugu zake, na akiona ya kuwa imependeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi, ondoka upesi, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Na hata Petro alipopata fahamu akasema, tazama, nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa Wayahudi. Amen. Na hili ndio neno la Mungu. Na tumshukuru Mungu, tutulie tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Upende kusema nasi usiku huu wa leo. Ulibariki kanisa lako na uwabariki watu wako. Utufunike na damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu. Utubariki sasa na daima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa mabibi na mabwana, tumetafakari yaliyo mengi tangu ambavyo tumeanza mafungo haya ya mwaka huu, na katika siku hii ya baraka ya kuhitimisha, tunahitimisha kwa neno hili. Neno kuu ambalo limetuongoza ni hicho kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 9. Unafanya nini hapa? What are you doing here? Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? What are you doing here? Na ni neno ambalo Mungu ametupa katika kutafakari na tumetembea nalo. Jioni hii ya leo tunahitimisha na kichwa kinachosema usijilaze. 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 Usiwe klaza. Yaani nimeogopa tu. Unajua mimi ni mchungaji wa Kijitonyama kwa Alimaua pamoja na Mtogole. Yaani kichwa nilikuwa nikiandike kwamba usijizimishe data. Basi tu nikaona mtaanza tena. Hebu punga mkono, mtaanza tena. Lakini hapa kichwa chetu usijilaze. Usijilaze. Na nitadiscuss kidogo juu ya sleeping giant kwa ufupi kabisa, ili unapokuja kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana uwe ni miongoni ambao nguvu ya Mungu ipite katika chakula cha Bwana, iweze kukuamsha katika mahali ambako umelala. Kama umelala kifikra, kama umelala kiroho, kama umelala kiuchumi, kama umelala kifedha, kama umelala mahali popote, kuna mahali ambako shetani amekuletea usingizi ukajilaza, uinuke tena kwa upya kwa jina la Yesu Kristo. Washindi waseme amina. Kwa hiyo usijilaze au usijizimishe data.
Maana kuna mabingwa ambao wamezimisha data, yaani wamejizimisha data kama hawaoni, kama hawapo. Kwa hiyo usijilaze. Mabibi na mabwana, nataka kuangalia juu ya mambo machache ya msingi. Kwanza tuna neno la kifalsafa. Kwa bahati mbaya sana nilitamani nilitume kule studio, lakini nashangaa saa hizi ndio nagundua kwamba sikuwatumia. Lakini kuna neno la kifalsafa ambalo ningependa kuliangalia katika kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 4, mlango wa 9 mstari wa 4. Kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 9 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Na falsafa ninayohubiri jioni hii ya leo na usiku huu ni heri mbwa hai kuliko simba mfu. Ni heri mbwa hai kuliko simba mfu. A living dog is better than a dead lion. A living dog is better than a dead lion. Si kuna rafiki yangu ametoka Marekani hapa? Hebu punga mkono pamoja na mimi. Kwa nini nataka kuzungumza hiyo falsafa ya kwamba uwezo kidogo ulioko ndani yako una maana kubwa sana na una afadhali kuliko uwezo mkubwa uliokufa ndani yako. Nguvu kidogo ulionayo ina maana kubwa sana kuliko uwezo mkubwa ambao umelala au umezimisha data au umekufa ndani yako. Oh Jesus. Hallelujah. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Hallelujah. Nataka kuona mikono ya watu wachache nione ni nani anayenisikia hapa. Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Heri mbwa hai kuliko simba mfu. Sasa nataka kurudi kwenye mada kadhaa, na ninajua ya kwamba nitafafanua hii falsafa, haya mawazo ya kifalsafa pengine nitazungumza pale mwishoni kidogo. Lakini napozungumza juu ya usijilaze au tunapoangalia juu ya sleeping giant, hatuachi kusummarize kuangalia habari za Eliya. Biblia inasema Eliya alikuwa na uwezo ambao nilieleza kwa muda mrefu, na ndiyo hilo swali linalouliza, unafanya nini hapa? Na unapoambiwa unafanya nini hapa, ni kwa sababu kuna nguvu kubwa ndani yako, lakini kwa bahati mbaya sana unaona kama vile hakuna sababu ya kuitumia au haujajua ya kwamba kuna haja au kuna sababu ya kuitumia. Biblia inasema Eliya alipojilaza chini ya mretemu, alijilaza mara mbili. Mara ya kwanza alijilaza pale chini ya mretemu akajiombea afe, mara nyingine alizimisha data. Lakini alipoenda mbele akaenda mlima wa Mungu baada ya malaika wa Bwana kumwamsha. Alipofika tena kwenye mlima Horebu, Eliya akajilaza tena mara ya pili, akajilaza tena. Sasa mtu aliyejilaza mara mbili ni mtu ambaye kwanza hakupaswa kufa, jambo la kwanza, lakini ni mtu aliyeishi nyakati mbili. Nilisema ameishi agano jipya, ameishi agano la kale kama Eliya, lakini ameishi agano jipya kama Yohana Mbatizaji. Ameishi nyakati mbili, lakini ni mtu ambaye hakuwahi kuonja mauti, lakini sense of purpose, kusudi la kuwepo linapotokea kwenye maisha ya mtu na akafika mahali akajiona kwamba hawezi kuendelea tena, ama kumtumikia Mungu, ama kuhubiri, ama kuomba, ama kuwa baba au kuwa mama, au kusimama katika zamu ya maisha ya kwake, pale ambako anajihisi kwamba ameshindwa kuendelea mbele katika maisha yake. Haya ni mambo ambayo kimsingi kabisa nitapenda kuzungumza hapa na Mungu atusaidie kuelewa. Lakini huyo mtu ambaye anapaswa kuishi nyakati mbili ni mtu aliyefika mahali akajiona kwamba hawezi kuendelea mbele, ni bora afe kuliko kuendelea kuishi, ni bora maisha yake yaishie hapo, kama ambavyo watu wengine wanayo mambo mengi makubwa Na ndio maana tunaombea hizo diary zetu ambazo tumeandika, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Pale ambako wakati mwingine unajihisi kwamba kazi yako basi, elimu yako basi, maisha yako basi, mipango yako basi, ni kama umeishia hapo. Huduma yako, karama, vipawa, mambo ambayo umeyaweka kwenye maisha yako ni kama unajiona basi. Kwa hiyo nataka usimame sawasawa na uweze kujua lengo ambalo Mungu amekupa katika maisha ya kwako. Sema amina. Na kuna mahali fulani ambako umejilaza. Yaani kuna mahali fulani ambako umejilaza. Unaweza ukafika mahali ukajiangalia na ukajiona kabisa kabisa ya kwamba kuna mahali ambako umejilaza. Kuna mahali ambako nguvu zako, uwezo wako, kipawa, neema na vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako ni kama umeviswitch off. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo, usijilaze mahali popote. Kuna uwezo ambao bado haujatumika ndani yako. Hiyo ndio sababu kubwa Mungu anapomuuliza Eliya, unafanya nini hapa Eliya? Kuna uwezo mkubwa, mkubwa kabisa ndani yako ambao haujaweza kutumia. Kuna takwimu mbalimbali zinazoelekeza na kuonyesha uwezo wa mwanadamu na mambo ambayo Mungu ameweka ndani ya mtu na yale ambayo pengine Mungu anaweza akaruhusu yakatokea katika maisha ya watu walio wengi. Lakini kile ambacho nataka kuzungumza hapa, nasema kuna uwezo ambao bado haujatumika ipasavyo. Hebu mwambie jirani yako, una uwezo ambao bado haujatumika ipasavyo, ila umejilaza. Mwambie tena kwa lugha ya hapa kwetu, mwambie kwa hapa kwetu nasema umezima data au umejizimisha data. Kuna mambo makubwa ambayo bado ndani yako yanastahili, lakini kuna vitu ambavyo pengine vimekuzuia. Na jioni ya leo tunapokwenda kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana na kuhitimisha katika mafungo haya ya siku 40, najua Mungu anatenda kitu katika maisha yako. Sema amina. Sasa nataka nizungumze juu ya uwezo wa Petro ambao aliachiwa wa kulilisha na kulichunga kanisa. Na sijui kama mmefahamu ya kwamba Mungu alizungumza na Petro juu ya mamlaka ya kanisa, authority of the church, authority ya kanisa, mamlaka ya kanisa. Akamwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini Petro alipowekwa gerezani akalala. Biblia inasema akajilaza akisubiria kufa. Kwa nini? Herode alifanikiwa kumuua Yakobo siku zilizopita, na Petro akajilaza pale akisubiri na yeye akiamini ya kwamba atakufa. Lakini malaika akamwamsha. Malaika alimwamsha Eliya, malaika alimwamsha Petro. Na mara hii kwa Petro, malaika alimwamsha kwa kumpiga Petro kibao cha ubavuni, akamwambia amka, inuka, maana safari hii bado ni kubwa kwako, kama ambavyo alimwambia Eliya, kama alivyomwambia Eliya. Nataka kusema nini hapa? Nataka kusema ukiangalia pamoja nami neno la Mungu, namna ambavyo Eliya alijilaza chini na namna ambavyo Petro alijilaza. Hawa watu walikuwa ni magiant, sleeping giant, ni watu wenye uwezo mkubwa, lakini walilala wakifikiri kwamba this is my destiny, hii ni hatima yangu, hapa ndio mahali pangu pa mwisho na mimi ninafia hapa. Na kuna watu ambao wanaamini ya kwamba kiwango cha huduma alichonacho wanafia pale, kiwango cha upako alichonacho anafia pale, kiwango cha neema alionayo anafia pale, kiwango cha elimu alionayo anategemea kuishia pale. Mwingine ametazamia kiwango cha fedha na kiwango mbalimbali alichonacho kinaishia pale. Lakini nasimama kwenye madhabahu hii kwa neno la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hautaishia hapo kwa jina la Yesu. Washindi wangesema amina, halafu wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Wako wapi watu wanaosema tunakwenda viwango vingine? Na jioni hii ya ibada ya sakramenti ya meza ya Bwana lazima tuende kwenye kiwango kingine. Sema haleluya. Ngoja nikuambie, Petro anayejilaza chini ya walinzi Na kuona milango ya magereza imefungwa, ndani yake kulikuwa kuna uwezo mkubwa wa mamlaka ya funguo. Alifungwa, lakini ndani yake alikuwa na mamlaka ya funguo. Na ndio maana nataka nikuambie, maisha yanaweza yakatupiga, na hapa madaraka ya watu yanaweza yakakupiga, lakini uwezo ulionao ni mkubwa, na mimi nimeuona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu soma pamoja nami kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 18 mpaka wa 19. Kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 18 mpaka wa 19. Nataka nikusomee ili umuone huyo mtu aliyelala, mtu aliyejilaza. Kitabu cha Mathayo mlango wa 16, 18 mpaka 19. Biblia inasema hivi. Yesu Kristo anamwambia Petro, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami ninakupa wewe funguo. Sema funguo. Nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Sasa macho ubaoni, nitazame. Mtu ambaye amejilaza mpaka malaika akaja hakumwamsha. Hivi mshaonaga? Unajua Biblia inasema kitakatifu, malaika akaja akampiga ubavuni. Yaani unafikiri kama malaika alikuja akamwambia, hello, hi, how are you? Are you good? Are you okay? Unanisikia tafadhali? Unaweza kuamka? Ondoka hapo. Nenda kwenye sura ya mama wa Kiafrika anayemwamsha mtoto wake kwenda shule asubuhi. Alafu ameshamwamsha, yeye ameenda kushughulikia mambo mengine, anarudi anakuta yule mtoto amelala. Mandede kama mama yangu. Pa, huna adabu, amka. Ya, ni hicho. Kwa hiyo Biblia inasema yani malaika alikuja akampiga ubavu. Unajua ukiwa mchungaji umevaa na stola hapa, unaona kama hello Petro, what? Kibao cha malaika. Halafu akapigwa ubavuni, pumzi ikakata. Alipoamka, alipoambiwa inuka, vaa viatu. Wanaume wote walioko hapa wanajua hakuna mwanaume anavaga viatu kabla ya suruali, lakini Petro alianza kuvaa viatu alafu baadaye akavaa suruali. Hebu punga mkono pamoja. Ujue hicho kibao cha malaika. Ninakuombea malaika akuamshe. Hebu punga mkono pamoja na mimi hapa. Haleluya. Biblia inasema malaika akaja akampiga ubavuni pa, akamwambia unafanya nini hapa? What are you doing here? Nimekupa mamlaka ya funguo, funguo za duniani na funguo za mbingu. Unafungua dunia, unafungua na mbinguni. Hii ndio mamlaka ya funguo niliyokupa Petro. What are you doing here? Mkikiuteha. Unafanya nini hapa? Na kwa kweli mahali ulipo bila kuwashwa kibao na malaika, kwa jinsi ulivyoshajisahau, hauna namna ya kutoka. Ni milango ya magereza imekushinda. Ni milango ya magereza. Ni una mamlaka ya funguo. Ni makufuli machache yaliyofunga minyororo. Ni magereza haya yaliyofungwa. Ikiwa nimekuachia funguo na mamlaka za kufungua dunia na mbinguni, haya magereza yanakutisha. Inuka. Akamwasha kibao. Petro alipoinuka, ile mamlaka ya funguo ikaanza kutenda kazi. Milango ikaanza, iliyokuwepo na isiyokuwepo, mpaka milango ya bafuni, mpaka milango ya chooni, mpaka mlango wa mbele, mpaka milango ya magereza, iliyokuwepo na isiyokuwepo ikafunguka. Kwa nini? Sleeping giant ameamka. Wako wapi watu wachache hapa ambao, oh my God, oh my God, ninakuombea uamsho. Utakapoamka leo baada ya chakula cha Bwana, milango yote ikapate kufunguka katika jina la Yesu. Milango ya afya ifunguke, milango yako ya kiroho ifunguke, milango yako ya kiuchumi ifunguke. Wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe.
Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie rafiki, milango yako ifunguke, milango ya huduma ifunguke, milango ya neema ifunguke, milango ya baraka ifunguke, milango ya familia yenu ifunguke. Wako wapi akina Petro hapa wanaosema amina? Wangepiga vigelegele vya shangwe. Piga tena, Yesu asikie. Haleluya! Na mimi nataka nikuambie sense of purpose, kusudi la kuwepo. Mungu anamwambia Petro, hili ndio kusudi la wewe kuwepo juu ya nchi. Nimekuambia wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu, hayo madaraka ya Herode na malango ya kuzimu hayataliweza kanisa. Lakini nimekupa funguo, chochote unachokifunga hapa duniani na mbinguni kimefunguliwa, na chochote unachokifunga hapa duniani na mbinguni kimefungwa, na unalolifungua duniani na mbinguni. Nimekupa mamlaka mbili, yaani funguo mbili za duniani na mbinguni. Ukienda Israel, kuna kituo ambacho Wakatoliki wamejenga pale ambako Petro alipewa mamlaka ya funguo. Wamejenga hapo kanisa kubwa na linaitwa kanisa la funguo, mahali ambako pana mamlaka ya funguo. Na hapo nje pana sanamu ya Petro ameshika funguo mbili, funguo wa mbingu na duniani, ufunguo wa duniani na wa mbinguni. Alafu huyu mtu mwenye funguo amelala chini ya askari mgambo, alafu anaogopa magereza na milango ya magereza. Ni kwa sababu uwezo alionao mtu ndani yake ni mkuu kuliko challenge. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Kimsingi uwezo ulionao ni mkubwa sana kuliko tatizo ulilonalo. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie uwezo ulionao ni mkubwa kuliko tatizo ulilonalo. Changamoto unayoiona leo, uwezo ulioko ndani yako. Oh my God, oh my God, oh my God. Wako wapi washindi hapa wanaoweza kumpigia Jehova na vigelegele vya shangwe? Haya, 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 haya. Uwezo wa kulipa hilo deni ni mkubwa sana ulioko ndani yako. Uwezo wa kupona ni mkubwa sana ulioko ndani yako. Uwezo wa kushinda hiyo kesi ni mkubwa sana uko ndani yako. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Yaani Petro ndani yake ana funguo za kufungua mbingu na dunia, funguo mbili. Funguo mbili. Halafu amekaa, amejilaza. Kuna kitasa cha China, kuna kitasa cha Kichina na kufuli la viro limemfungia hapo, na cheni iliyotengenezwa gerezani hapo Kariakoo, wakati ana funguo za mbingu na nchi. Alafu malaika akaja akamwasha kibao, mbingu zilikasirika. Yaani si kwamba alikuja kwa shari, kamwasha kibao. Hivi unajilazaje hapa? Na anasubiri kesho kupambazuke aende akauawe kama Yakobo alivyouawa wiki iliyopita. Nakwambia kama wengine walifanyiwa hivyo, wewe hautafanyiwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama wengine wameshindwa, wewe hautashindwa kama wao. Kama wengine walianguka kibiashara, wewe hautaanguka kama wao. Kama wengine walitendewa hila ofisini wakaumizwa, wewe ni wa tofauti. Wako wapi washindwa wanaosema amina? Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Unajua mchungaji Limo, nikiangalia watu wana uwezo mkubwa sana. Hata wewe ulikuwa na uwezo mkubwa, ukawa una mangamanga tu. Lakini nikakwambia kwa nini usianzishe shule? Nilimwambiaga huyu mchungaji hapa. Nimeanzisha shule, nikamwasha kibao pa. Na leo ni Mkurugenzi wa shule mbili na anaendelea mbele na ana matumaini ya kuwa na chuo. Kwa watu wanaonielewa hapa, pigie Jehova vigelegele vya shangwe, piga tena Yesu asikie. Hayo makofi hatoshi, pigeni anayeeleweka shangwe. Haleluya. Ningekuambiaga ninaonaga magari ya Peace and Love yako sijui makosta sijui 20 huku mjini. Ninaangalia majengo yake ya gorofa, lakini alikuwa amekaa tu, sleeping giant. Sleeping giant. Sleeping giant. Masters mbili ziko hapo kichwani. Baba yake alikuwa mwalimu mkubwa kwenye eneo lote la huko Kilimanjaro, amefundisha watu wengi na mawaziri leo. Babu yake ndio misionari wa kwanza, aliitwa Mwinjilisti Naftali, ndio misionari wa kwanza aliyeleta Ukristo huku mkoa wa Kilimanjaro. Halafu mjukuu wake anamangamanga hapa Ubungo, anamangamanga Manzese, anamanga wapi? Ukikutana naye maisha ni magumu. Wewe upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Haya. Wako wapi wanaonielewa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Limo huyo hapa tulikuwa tukikutana naye kwenye vikao vya wachungaji kila saa. Baba askofu, mishahara ya wachungaji, posho za wachungaji, mishahara ya wachungaji. Siku hizi hiyo hoja ikitokea mishahara hayumo. Sasa mtu anamiliki shule atakwenda kuhangaika na mshahara? Anaujua mshahara, anajua posho. Kwa nini? Alikuwa sleeping giant, lakini alikuwa amejizimisha data. Sasa amewasha data zinazoeleweka kwa jina la Yesu. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Inua mkono wako, piga makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Baada ya huyu, kama niliweza kupambana na huyu jamaa akatoka, the next is you. Anayefuata ni wako wapi watu wanaosema anayefuata ni mimi? Nasema tena, pokea. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Kama mchungaji Limu amesogea, foleni ya watu wanaomiliki vitu vya maana imesogea, na wewe ni mmoja wapo wa watu wanaopokea. Angesema amina. You have that power and authority. Unayo hiyo mamlaka na nguvu. Huna haja ya kujilaza. Mbingu zinakasirika kiwango cha kutuma malaika. Halafu malaika alipofika ni kibao cha ubavuni. Pa! Data zilipowaka akasahau. Wanaume wanavaga suruali kwanza, alafu wanavaa viatu. Yeye akaanza na viatu. Alafu ni malaika akamwambia, wewe unataka kutoka bila nguo. Vaa nguo zako usilete mambo ya aibu hapa. Akavaa. Hey, my God. Ninakuombea malaika akushtue unapotoka, utatoka kwa spidi ya roketi kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye hiyo familia ukatoke. Wako wapi watu wanaonielewa? Kwenye familia ya watu wasiosoma Mungu akakutoe. Kwenye familia ya watu wanaoshindwa, wewe ni mshindi, wewe ni giant, wewe una uwezo. Piga vigelegele vya shangwe. Hallelujah. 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 Sleeping giant. Sleeping giant. Sleeping giant. Watu ambao wanapita kwenye vipindi ambavyo wana uwezo, wana funguo. Na mshangaa Petro analala, anazo funguo. E Mungu wa rehema, nisingetamani niwe nahubiri mimi hii habari. Ningetaka nihubiriwe nikiwa nimeketi ili niamke kwenye maombi. Na kuhakikishia, kwa sababu I can see opportunity, fursa, baraka, elimu, neema, uwezo niliokuwa nao na uliokuwa nao, na umefika mahali umenyamaza kimya, umetulia kimya, umeona kama hakuna sababu ya kuendelea, hakuna kitu kingine kinachopaswa kufanyika kwenye maisha ya kwako. You will never be the same again in the name of Jesus. Washindi waseme amina, halafu mpigie Bwana na vigelegele vya shangwe. Pigie tena Jehova makofi mengi. Haleluya. Mbingu zikamuonyesha Petro advertisement.
Alipowashwa kibao akaamka, data zikawa zinaingia kwa shida, akaanza kuvaa viatu. Lakini baadaye milango yote ikafunguka na wale walinzi waliokuwa wamesimama wakalala wao. Acha nikuambie, changamoto isikulaze. Amka wewe, changamoto ilale. Sijui kama kuna watu wanaonielewa sawa sawa. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie changamoto isikulaze. Imekulaza miaka mingi. Amka wewe, changamoto yako ilale. Wako wapi watu wanaoamka pamoja nami usiku huu wa leo? Haleluya. Biblia inasema akatoka, mlango yote ikafunguka yenyewe. Yaani alipoenda akafika mlango mkubwa ukafunguka, mlango wa mjini ukafunguka, milango ya kuingia mjini yote inafunguka yenyewe. Petro ndipo akasema, sasa ujue alikuwa amezima data. Ngoja nikusomee mwenyewe hapa ujue sasa kujizimisha data ni kubaya mno. Ndipo Petro akasema, sasa nimejua yamkini ya kuwa Mungu ametuma malaika yake. Hebu soma pamoja nami lango la kwanza la chuma katika mstari huo huo wa 10, mstari wa 10. Petro, Matendo ya Mitume, sorry, Matendo ya Mitume 12:10, 10, mstari wa 10 na wa 11 na wa 12 na wa 11, nasoma mistari miwili tu. Asante sana. Biblia inasema hivi: na walipopita lindo la kwanza na lindo la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika wa Bwana akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu. Hata Petro alipopata fahamu, yani data zilipowaka tena. Sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa Wayahudi. Alipopata fahamu, kwa maana nyingine kuna fahamu zilizokuwa zimefunikwa na kuna uwezo mkubwa ndani yako, isipokuwa shetani amekuvunjisha, amekuondolea fahamu. Ni kama hauelewi what is going on over there, hauoni ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mungu akupe kuona kwa habari ya elimu ulionayo, kwa habari ya kipawa ulichonacho katika maisha ya kwako yote. Mungu akupe neema ya kuona. Washindi waseme amina. Baada ya hapo, Petro alikuwa mkuu wa kwanza wa kanisa. Petro alikuwa askofu wa kwanza wa kanisa, na leo tuna St. Peter kule Rome, Italy, ambako pana kumbukumbu ya Petro na kazi alizozifanya. Lakini matokeo ya kanisa hili na ibada hii ya jioni ya leo ni kibao cha malaika aliyomwamsha Petro akaenda kulisimamia kanisa, na leo ni matokeo ya hili kanisa. Punga mkono wako pamoja na mimi, punga tena, haleluya, punga tena, alafu mpigie Bwana makofi mengi, haleluya. Hapa nataka nizungumze na wale watu wachache ambao wamezimishwa data kwa sababu ya madaraka. Watu walio na madaraka wanaweza kukuzimisha data. Eliya alizimishwa data na madaraka ya Yezebeli, lakini Petro alizimishwa data au alilazwa, uwezo wake ulilazwa na madaraka ya Herode. Kuna tofauti kati ya madaraka na mamlaka, na hii ni shida kubwa katikati ya watu wengi ambao hawajui ya kwamba Mungu anapoweka mamlaka ndani ya mtu, madaraka haiwezi kuharibu mamlaka. Tofauti ya Herode na Petro, Herode ana madaraka, Petro hana madaraka. Alikuwa na madaraka ya kumweka magerezani, alikuwa na madaraka ya kumfungia, alikuwa na madaraka ya kuamuru askari wamlinde, alikuwa na madaraka, lakini hakuwa na mamlaka. Na mamlaka aliyopewa Petro ni ya funguo. Mwenye madaraka anatumia viro, makufuli ya viro pamoja na vitasa vya Kichina. Anaweka hapo kwamba amelock, anaweka lockdown. Lakini mamlaka ya Petro ilifungua milango yote ikafunguka yenyewe.
Ninawaombea wale ambao Mungu amewaokoa kwa damu yake ya thamani. Tazama, amewavika mamlaka. Msiogope madaraka. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Usiogope madaraka, wala wenye madaraka wasikutishe, kwa sababu unayo mamlaka ya jina la Yesu Kristo lipitalo kila majina. Washindi waseme amina. Wenye madaraka waliokuwa wamefunga, kuna hela unadai, ndio hayo mazuio. Kuna fedha unadai zilikuwa zimefungwa. Umefanya kazi za mashirika mbalimbali, umefungwa. Hiki hapa kimefungwa. Mtu mwingine anasema mimi ndio na madaraka. Leo kwa mamlaka ya madhabahu hii inafunguka hivyo vifungo vyenyewe. Wapo watu ambao watalipwa mabilioni na mamilioni na washindi waseme amina. Wapo watu watapandishwa vyeo, watu watakwenda kusoma, wapo watu Mungu atawainua. Washindi waseme amina. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mamlaka ni tofauti na madaraka. Na ni bora usiwe na madaraka lakini ukawa na mamlaka. Usiogope mamlaka, usiogope madaraka, kwa maana madaraka yanawekwa na wenye mamlaka, na wenye mamlaka ndio wana control madaraka, watake wasitake. Hili sio zuri sana kwa wenye madaraka, kwa sababu wanajua mimi ni top, na unajua kuna ulevi wa madaraka. Yaani kuna watu wanalewa madaraka. Ni mhasibu na madaraka. Saini hiyo cheki, huyu jamaa apelekwe India, ini linazidi kuisha, kimya, mwezi, mwezi, mwezi. Usiogope, baada ya hapa kuna jambo ambalo litatokea katika maisha ya kwako. Hiyo madaraka itavurugwa mbele ya macho yako, utaona. Asubuhi ilikuwa ni habari nyingine, wenye madaraka wamekuja, milango ya magereza yote iko wazi, Petro hayupo. Wenye madaraka walishaita mkutano wa kumuua Petro hadharani. Ule mkutano watu wote wamefika, wameokoka, wananena kwa lugha. Kwa nini? Tumemuona Mungu wa Petro, tumemuona Mungu wa Petro, tumemuona Mungu. Wale watu waliokuwa wameaminishwa ya kwamba kesho Petro atauawa, kesho yake watu wote walikuwa wanahubiriwa ya kwamba yule Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu ndiye amemtoa Petro. Habari yako itaenea mjini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waliokuwazia mabaya wataona mema yako yakitembea kuanzia mtaa wa kwanza mpaka mtaa wa mwisho. Washindi wangesema amina. Wapendwa mabibi na mabwana, Petro aliinuka akiwa na nguvu ziko ndani. Sijui kama watu wachache wanaweza wakaelewa kile ambacho nataka kufundisha hapa jioni hii ya leo. Na tunapoingia katika sakramenti ya meza ya Bwana, ni maombi yangu katika hitima au kuhitimisha mafungo haya ya siku 40, uwezo mkubwa ulioko ndani yako ujitokeze na udhihirike katika maisha ya kwako. Hautabakia mtu yule wa kusengenywa, wa kunenewa, hautabakia pale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mtu wa madeni, mtu wa mashaka. Hapana. Mimi miaka 15 iliyopita nikiwa mchungaji wa Kariakoo, dada mmoja wenye miaka 45, nisikilize sawa sawa, alifika ofisini kwangu baada ya kuachishwa kazi. Alipata redundancy na alitamani yeye mwenyewe, wakati mashirika yanabinafsishwa wakati ule wa Mkapa, akaomba mwenyewe kuacha kazi ili aweze kuja kutumika kama mfanyabiashara na mjasiriamali. Na akaachishwa kazi vizuri, akalipwa mafao yake, akaenda akafanya biashara, lakini haikwenda kama alivyotazamia. Kwa hiyo akawa amekata tamaa kabisa. Akafika mahali amekata tamaa ya kufika mahali pa kujiua. Sasa nikiwa mchungaji wa Kariakoo, akaja ofisini kwangu. Akaniambia, mchungaji, mimi nimekata tamaa kabisa. Nikazungumza naye, akaniambia that time alikuwa na degree moja. Nikaangalia degree yake, amefaulu kwa GPA za juu sana. Na nikamwambia, dada, umekuja kwenye pastoral care and counseling, ushauri na utunzaji kichungaji, nashuhudiwa ndani yangu, uende ukasome. Akaniambia, how? Sina hela kabisa. Wakati ule ada ilikuwa ni kama 600,000 hivi ya nusu semester. Akaniambia, hapa nilipo nina shilingi 400,000 ndio hela iliyobakia kwenye akaunti yangu. Sasa Naweza kwenda kusoma degree ambayo unaniambia nikasome masters miaka 2, ni masters ambayo itanigharimu almost karibu milioni 15. Nawezaje na mimi na shilingi 400,000 tu? Nikamwambia piga magoti nikuombee. Swala ni kuanza. Una uwezo mzuri, una uwezo mzuri wa kielimu, alafu unajilazaje mpaka unataka kufa? Nikamwambia hapana, chukua hii, tafuta form, fanya application, mimi nitakuongezea 200,000, hizo 600,000 za mwanzo uende ukalipe, alafu uingie chuo. Baada ya hapo God will provide himself, Mungu atafanya mwenyewe. Akaniambia sawa. Kwa hiyo akaenda akaanza chuo. Alipoanza chuo mwaka wa kwanza, semester ya kwanza, muujiza ukamjia kule chuoni akiwa anafanya masters. Unajua ni kitu gani kilitokea? Profesa mmoja alikuwa amemzidi kwa miaka 10, alikuwa na miaka 55 na ni Mghana, amesoma na alikuja hapa university. Yeye ni mkazi wa Marekani kule California. Amekuja kwenye hiyo university kama exchanging program kwa miezi 6. Miezi 6 tu, ambayo ndio ile binti amelipia, ndio hiyo hiyo wakakutana hapo sasa. Ana miaka 45, hajawahi kuolewa huyu binti, hajawahi kuchumbiwa, amekata tamaa, hajawahi kuambiwa I love you. Kumbe hizi I love you nazo zina maana eti jamani. Kwa ghafla anakutana na yule profesa chuoni. Yule profesa akampenda, wakaanza uchumba. Mara wamechumbiana, mara wamevalishana pete. Sasa ni profesa ametoka chuo kikuu huko California, amekuja kwa program maalum hapa, ana maproject kibao. Eti unaonaje swala la ada? Ni la kuuliza tena habari ya ada hapa. Sleeping giant, kujilaza. Akarudi akaniambia, mchungaji, nimepata mchumba, nimepata mume, nimepata na hela. Nikamwambia na bado hayo uliona madogo utaona makubwa kuliko hayo. Na baadaye kidogo wakaja wakaondoka, wakafunga ndoa, akatafuta kule, akamaliza program yake ya masters, akafanya na PhD. Wote ni maprofesa wako California, ni miongoni mwa marafiki zangu wa maana walioko Marekani leo. Oh my God, oh my God, oh my God. Ungenisaidia kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Kwa nini? Sleeping giant. Watu ambao wanalalia uwezo mkubwa walionao. Kama asingekwenda kusoma, na kumbe ndani yake alikuwa na uwezo pia wa elimu. Kwa hiyo kusoma kulimsababisha akakutana na muujiza wake. Nafasi haitoshi. Nafasi haitoshi hata kidogo. Ningeongea juu ya dada mmoja ambaye alikuwa na miaka 25 alipokuja usharikani kwetu, wakati pia nikiwa mchungaji wa Kariakoo. Na akaja yeye ameweka kimada na mbabu wa miaka 70. Sasa kilitokea nini? Waligombana, babu huku na huku na hivyo anakohoa na dawa zake anatumia za kisukari, akamng'ata. Bora mcheke. Sasa amekuja ameng'atwa shavu. Na wababu wanang'ata vibaya. Sasa katika kung'ata akaja ofisini amevimba. Nikamwambia kwanza lazima uende ukafanye treatment za medical kwa ajili ya hayo meno ya mwanadamu yana sumu. Nikamtibu. Nikamwambia kwa nini unakaa? Anasema mimi nimesoma degree ya entrepreneurship. Nikamwambia entrepreneurship, sasa wewe entrepreneurship yako inakwenda kutafuta babu? Unajua kuna vitu vingine jamani ni vitu vya ajabu. Nikamwambia umesoma degree ya entrepreneurship, huyu babu mpaka akung'ate. Nini hasa unahangaika naye? Oh, huku na huku, unajua mchungaji, sijui maisha, unajua babu hao ndio wanatuzaga vizuri hapa mjini. Lakini nikamwambia na wanang'ata. Lakini baadaye Mungu akasaidia. Nikamwambia nenda kamtangazie babu unaondoka. Kama umekuja kanisani kuungama na ni mume wa mtu, ni babu wa watu, ana wajukuu zake, mwache. Mtaishije hapa mjini? Nikamwambia usiogope. Tukakaa pale, nikamwambia wewe si entrepreneur? Nikamwambia, akaniambia, nikamwambia basi 100,000 mtaji nakupa. Akaniambia tutaanza anzaje mchungaji, sijazoea. Nikamwambia hiyo hela ni nyingi mno. Kwa hiyo tukaanza biashara ya mtori. Kana napika mtori pale Kariakoo pamoja na uji, kawa anazungusha kule kwenye maduka. Ni 100,000 nilimpa. Lakini in short, ninavyozungumza hapa ni mmiliki wa mahoteli, Ni mfanyabiashara mkubwa, ni mtu anayefanya catering service kubwa hapa Dar es Salaam, anamiliki mahoteli na migahawa, analisha, anasafiri Dubai na China, na leo ana mtaji wa mabilioni, lakini ni shilingi 100,000 ya mtori na uji. Sleeping giant. Huna sababu ya kulala mahali ulipo. Lakini namalizia na kijana mmoja ambaye alimaliza digrii yake ya kwanza akakaa nyumbani miaka 7 bila kazi. Halafu akaenda wakati wa Christmas kama huu kwa bibi yake mzaa mama kwenda kumsalimia. Alipofika akamwambia, bibi, sijaweza kuja na kitu, sina kazi. Akamweleza matatizo. Sasa bibi alikuwa na hela hela, watu wamekuja kuja Christmas, akatoa shilingi 1000 akampa. Akamwambia, hii nimekupa ni mtaji, utakuletea maendeleo makubwa, usile, nenda kaanzishe biashara. Shilingi 1000. Akajiuliza, hivi huyu bibi 1000 nitapeleka wapi? Labda amechanganyikiwa. Lakini anasema usiku alipokuwa amelala akaona kama ndoto ya kwamba ile 1000 ameiweka ardhini, alafu ikaota ikawa mti mkubwa ukawa unapukutisha hela. Anasema hapana, hii ndoto si ya kawaida. Kwa hiyo akaamua kwenda kwenye maombi kama hivi. Baadaye akaanza kwenda kwenye maombi, baadaye akapata akili ile 1000, akapata akili ya kuanza kuchoma mahindi. Kwa hiyo akachukua ile 1000, pata hapo hela ya mkaa, mahindi machache ya kukopa, akaanza kuchoma mahindi Arusha. Ninavyozungumza leo ni mmiliki wa viwanda vitatu. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa, ninachokuomba na kuomba, fanya kitu. Fanya kitu, usiache kufanya kitu. Kuna klipu moja niliwatumia hawa ndugu zangu. Nataka kufundishia hiyo, nimalize, ndio tunahitimisha mafungo yetu ya siku hizi 40. Niliwatumia, sitaki hata sauti, nataka tumweke silent. Nataka kuielezea kama mnayo na kama inaweza kuonekana. Kama haitaonekana mniache tu nimalizie hapa. Lakini oh my God, inaonekana very bad. Huyu mtu ni mtu ambaye amechoka, anaishi kwenye njaa na wakati wa njaa, mtoto wake amelala na njaa na ameenda kumpokea baba, lakini baba hana kitu kwenye maisha yake. Ametoka kubangaiza hajapata. Mama wa familia hii alishakimbia kwa sababu ya njaa. Baba amefika na ameona hakuna namna ya kumsaidia mtoto wake kisaikolojia, angalau afanye kitu chochote. Ni bora mbwa hai kuliko simba mfu. Ni bora mbwa hai kuliko simba mfu. Sasa hapa anabeba vitu kwenye mfuko, sio viazi, ni mawe. Yale ni mawe, anayapanga kwenye sufuria, mawe kabisa. Atatia na maji ndani yake. Alafu baadaye amemtuma mtoto akanunue kiberiti dukani. Alafu atakuja na kiberiti, atawasha moto, atahakikisha mtoto anamtunza kisaikolojia ya kwamba mtoto asije akavunjika moyo au akakata tamaa. Hii ilikuwa ni saikolojia ya wazazi wetu zamani huko tulikotoka. Kwa hiyo ameweka maji, anawasha na moto, na mtoto atakuja, atakaa naye pale, atamwambia sasa chakula kimebandikwa, na atachukua anawasha moto kama hivyo na matakataka hivyo. Angalau kwenye maisha kwako ni bora mbwa hai kuliko simba mfu. Angalau uwezo kidogo ulio nao. Mtoto anakuja kwa furaha, anaamini kabisa baba ana chakula na sufuria imefunikwa, na anamwashia jiko pale, na atakaa hapo vizuri, akijaribu kumaintain saikolojia yake ili aamini ya kwamba kabisa leo tunakula kama sisi wengine tuliopokuwa tunatoka shule au tulipokuwa tumekaa. Anaamini kuna chakula pale, lakini ni mawe anachemshwa humo ndani. Mimi ninawaomba wapendwa mlioko hapa, kuanzia 2024, hata kama huna cha kuchemsha, chemsha mawe. Anza tu, lakini Mungu akatende kitu katika maisha ya kwako. Sema amina kwa jina la Yesu. Anamuimbisha mtoto mapambio, maskini ya Mungu, anahangaika naye kumuimbisha mapambio, kumfurahisha, kumfanyia hiyo psychological ya kujaribu kumwezesha aamini ya kwamba bado kuna mazingira mazuri ya maisha yake. Na neema ya Mungu inaonekana baadaye. Baada ya muda mfupi anakuja mtu kutoka mbali kabisa, from nowhere, ambaye Roho wa Mungu amemtuma aende. Anafika, anamletea chakula, anamletea na fedha, na yale mawe yanageuka kuwa chakula, maana amemletea chakula kwenye hotpot kilichoiva. Pale anachemsha mawe, lakini muda mfupi baadaye chakula kilichoiva kinaletwa ndani yake. Wapendwa, hii ni kuthibitisha waziwazi ya kwamba Mungu Anajishughulisha na mahitaji yetu, anajishughulisha na maisha yetu. Hatuna haja ya kujilaza, hatuna haja ya kukaa, hatuna haja ya kukata tamaa, hatuna haja ya kuvunjika moyo. Analetewa vyakula, anakula na maisha yanaendelea. Unafanya nini hapa Elia? What are you doing here? Baadaye na fedha nyingi amepewa, na chakula na vipande vya kuku, na mtoto anaanza kula, na mawe yanachemka kwenye sufuria. Inatosha mpaka hapo. Nataka kuwauliza watu wachache mlioko hapa, wangapi kwenye maisha yao si walala na njaa kwa sababu wamefunga au kwa sababu ya kususa? Kuna watu wale ambao ni mabingwa wa kususa. Kami sili basi, sili basi. Si wale wa kususa. Nauliza wale ambao wamewahi kulala na njaa kwa kukosa chakula, wakalala kukakucha asubuhi hakuna chakula. Na wale tuliokuwa kwenye njaa wakati ule wa Yanga, wa mto wa unga ule wa njano, naomba wasimame. Wale watu wachache ambao ni library za Kiafrika, wale wachache waliowahi kulala na njaa kwa kukosa chakula, si kwa kususa, kwa kukosa chakula, msimame. Na mimi ni miongoni mwao. Mimi ni miongoni mwa wale ambao tulishawahi kukosa chakula tukalala na njaa, tuliopita kwenye njaa ya miaka 80 baada ya vita vya Idi Amin. Tuko. Lakini nataka nikuambie wewe uliyesimama, angalia mahali Mungu alikutoa na angalia mahali Mungu amekuweka, na si hapo utaishia, utaenda mbali zaidi ya hapo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba kanisa la Mungu lisimame. Naomba msimame. Naomba msimame. Naomba msimame. Inua mkono wako juu. Inua mikono yako juu pamoja nami. Rudia maombi haya pamoja nami. Funga macho yako. Inua maombi yako pamoja nami. Kama unazo notebook ambazo umeandika, kama unayo mafaili ambayo unaandika, inua tu juu. Nataka niombe kwa ajili ya hayo mafaili, kwa ajili ya notebook ya kwako, kwa ajili ya maombi yale ambayo umeomba kwa siku 40. Inua tu mkono wako juu. Rudia maombi haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya jioni hii ya leo. Asante kwa ajili ya siku hizi 40, maana umenionekania, umeangalia maisha yangu, umegeuza aibu yangu, umenipa heshima, e Bwana.